Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Ongezea ingine ndio kae kama amekaa hivi. Haya.
Sawa.
Uko sawa. Na hii ile nilikuwa naona ilikuwa inasaidia mkono hapa. Ilikuwa inasaidia. Je, mkono ni weak juu ya hiyo kudungiwa madawa na sindano.
Juu ya shindano.
Na sasa kuna time anachangamka ama anakaa tu hivi.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Sasa ni toto. Mambo. Kwenu ni wapi?
Sasa.
Huku. Oh, hawa ni wenye wamekomboa.
Kwa
Huyu hataki kutusalimia. Si unisalimie mama. Unaitwa nani?
Heaven.
Heaven. Heaven. Heaven nani? Bahati.
Kisumba Elvis Karebo.
Ati?
Kisumba Elvis Karebo.
Mungu wangu. Sawa, barikiwa.
Yoyote ni jina.
Kasumba Elvis Amechanganyikiwa hapo.
Kuna Elvis. Haya, ni kama alianza nini kuku kulea kuku. Unaona vile imefunikwa hivyo.
Oh, kunaweza kuwa kuna vifaranga ndani.
Kuna kuku, kuna vifaranga hapo. Ukiona imenini, usichungulie kwa wenyewe Samarita.
Ai, kuchungulia tu, unajua ndio hizo zinalia.
Acha. Si ndio?
Kunazo.
Sasa huku kuna watu kweli.
Na nani anamwangalilia kuku?
Unless wametafuta mtu. Unajua huku kumenyamaza sana.
Na shida ni moja.
At least Hodi.
Za kuwa tumefanya timing mbaya.
Bana.
Unajua unakuwa na confidence sana, unaniambianga wako.
Hawako.
Ni nini wanapika?
Kwani Hodi.
Hata tunashindwa kwani kunachomeka Sharon.
Kwani Sharon nini umewakisha imetushtua kidogo.
Unapika? Inakaa ile ya gas, ile ya kupika nini?
Ni karibuni huku kwetu hadi hakuna kupika.
Ni nini hiyo? Inalia hivyo hivi.
Ampikangi na huku. Ama ni pressure cooker?
Ah, ni TV ni nini?
Oh.
Eh, si tuko salama, bado tunang'ang'ana.
Mkwaje? Okay, na mama yuko?
Ah, alitoka asubuhi.
Okay.
Yeah.
Na dadi anaendeleaje?
Mzee hana ubaya, ametulia hapa ndani.
Tumeamua kumtembelea. Kumtembelea mzee.
Mko karibu.
Unakaa msichana wa kanisa leo.
Eh?
Unaona ukitulia hivyo, uko mzuri sana ukitulia hivyo.
Kwani uliokoka? Kwani umevaa chui ama
Umetangulia.
Ni hali ya mambo yenye iko. Lazima tukue wazuri.
Kwani umemajisha socks na rangi ya nyumba Sharon? Umemajisha?
Niangalia huko kwetu.
Sikia mchoyo na kunanuka chapo. Umepika chapo?
Chapo ziko kwa wingi, karibuni.
Ama tumekuja tembea mzee akilala.
Chani.
Sasa muamshe. Ni nzuri ukiingia mtu apate tumejaa, muamshe mzee kwanza.
Ni mzee ajalala vile. Papa. Papa. Ni
Ah, yes.
Karibu, karibu.
Mzee. Habari yako?
Yes. Baba Sharon. Endeleaje? Sisi.
Tumekutembelea.
Kaeni chini.
Asante.
Acha mimi nikae, acha nikae hapa hivi.
Acha nikaribia hapa niongee na mzee. Unaendeleaje mzee?
Kidogo.
Pole. Sharon. Ukiona hali yake iko namna gani? Nichwa ni wewe umekaa naye unajua sasa
Hali yake si mbaya vile, sio kama jana. At least leo kuna improvement kidogo.
Na anakula?
Kukula tunang'ang'ana.
Okay.
Jaribu akule ka around saa 5 nimempea kauji, but after kukunywa imefika tu kwa tumbo akaitoa leo.
Akatapika, kapuke.
Yeah.
Na kuna dawa anakula.
Sasa unajua lazima sasa nimeona nitayarishie tu tumatunda. Nione kama atakula kidogo juu hizo dawa ni strong.
Dawa kama unatumia dawa na ukule inaweza kuwa ngumu sana.
Hata unafaa ufunike mpaka miguu yake. Muongezee hii juu ya.
Sasa shida tena ukiongeza zikikuwa mingi tena jasho anaanza kusweat. Joto inaongezeka tena kidogo. Sasa nimeona akae hivi kwanza. At least hiyo joto ipungue kiasi.
Na hizi matunda amekula?
Amekula tu kamoja, nang'ang'ana tu.
Mzee. Hivi vile akiwa hivi ako sawa ama anaweza kuna venye akiwa hivi ako sawa?
Akiwa hivyo. Ako sawa. Bora asikae chini sana.
Aya. Mzee. Baba Sharon. Na anajua watu. Ama anajua watu.
Hebu nijue kama atatujua. Mzee. Mzee.
Sasa.
Huyu unamjua? Huyu unamjua? Na mimi?
Kumuririkana hanini. Ndio wamuona hadi.
Kuna uwezekano
Memory yake.
Walisema kuna venye anasahau. Sijui ni uzee.
Ni dawa. Dawa.
Kuna mzee si mzee vile. Mzee si mzee.
Ni dawa ndio ina nini?
Yaani ana take time before respond.
Okay.
So na sasa maybe venye akuangalia hivyo anajaribu saa kukumbuka.
Jaribu kukumbuka. Mzee uliniona wapi? Mama ona hii sura.
Officer.
Haya.
Wow.
Tuko kimoja sasa.
Ana take time ajue.
Nimekutembelea mzee. Sema acha nitembelee rafiki wangu nimuone anaendelea aje. Nasikia unakataa kukula.
Natapika huko.
Kula, unaona kitu unameza dawa, nafaa ukule chakula. Ndio pia dawa ifanye kazi.
Nipumzike kidogo.
Unajua mzee ukikosa kukula tena unarudishwa huko hospitali.
Nipumzike kidogo tu kidogo.
Daktari alisema hivyo. Akikosa kukula anarudishwa huko.
Atarudi.
Kunaendanga.
Hata kama haijafika siku ya check up ndio utarudishwa ukikosa kukula.
Na kwani uko peke yako huko?
Huko nimebaki peke yangu.
Mama ameenda wapi?
Alitoka, alifanya kazi zake. Kana amechukua handbag yake akatoka. Hakusema mahali alienda. Yeah.
Sister yako hajai toka kwa shosho yake?
Bado. Lakini maybe anaweza kuja acha tumbee siku kaa ndivyo atakuwa amekuja.
Okay.
Yeah.
Maybe walifanya hivyo. Unajua hata hii environment ijakuwa mzuri vile.
Na kuna tuseme watu wengine wamewatembelea kama ni majirani ama
Daktari alisema asikuwe press na watu wengi. Just akae tu peke yake for now. Ile akiimprove ndo saa wageni watakuja.
Okay.
But for now hapana. Hadi hakuna mwenye anajua kama ametoka hosi.
Jaribu
Na tena mkakataa kuwakisha simu yake. Mkaacha ikae kutoka ikuwe nini.
kula hii, kula mzee.
Sasa simforce.
Hivyo ndo amekuwa akibehave. Jaribu kumbembeleza.
Hakuna kitu yote amekula.
Naona kitu utafanya?
Hata bucket nimeianika hapo, amekataa kununua.
Na anakunywa, mlisema anaweza kunywa kama ni uji.
Ma liquid.
Naona kitu utafanya.
Uji nampea.
Kama hii, unaona ikataa kama hii kitu unafanya. Kama kuna blender. Una blend, unaambia kama kinywaji, na atakunywa vizuri.
Unampea kama kinywaji.
Saa shida ya kublend nayo, akisikia tu ile harufu.
Baini.
Harufu tu. Anaanza kufanya Kama nataka ku
Hiyo ndio unafaa kuangalia mambo yake ya chakula juu. Unajua nini dawa, hiyo dawa ni strong. Mtu hawezi meza dawa kama hakuna kitu kwa tumbo. Hiyo nayo inaweza kuwa ngumu. Mzee, daktari alikuambia nini nakuuma?
Okay, na chao.
Umechoka? Yake ni usingizi na uchovu.
Kama chao.
So ungetuambia tu kidogo, unajua tumekuja ndio tu interact mzee.
Ungetuambia tu.
Unajua ukiona watu wengi wanga unapona.
At least ndio hadi ile memory irudi.
But alijua amefika nyumbani.
Sasa najua kwa hapa.
Na sasa anamuongelesha mama.
Jana alikuja akaongea akaongea.
Nani?
Mama. Kapiga kelele.
Anapiga.
Anapiga kelele mtu akiwa mgonjwa hivi.
So najua hakuna saa mama alienda alikuja akatayarisha supper. So akatupakuria vizuri tu. Hakuwa na mambo mengi. So time aliekea mzai akitaka kumuumisha, baba alikataa. Akasema haizi kula chakula imepikwa na yeye. Na akanyamaza.
Sasa mzee ndio alisema hivyo.
Alimjibu hivyo.
So hata ni hiyo hasira sasa naona sahihi.
So unaona saa yeye akasema oh, hata hatuoni faida yake.
Mama sasa.
Kama anaweza tupikia, amejitolea atupikia take time na tushughuliki, so hata ndo maana maybe alilauka asubuhi akafanya aje, akafanya shughuli zake akatoka akaenda. So hadi after all ilibidi nimetoka nikaenda nikabaia baba chakula nikakuja nikampea.
Amekula nini apart from hizi?
So ile chakula nakula
Saa jana jioni, jana after tumetoka hosi nilinunua saa usiku after amekataa za mama.
Jana jioni.
Yeah.
So sa mama hizi.
Za mama alikataa kabisa. Yaani hadi hataki kuwa hadi karibu yake, amekataa.
Wow.
Sasa mzee.
Na mzee mwenyewe hataki kuongea, hataki kutuongelesha. Unajua ni vizuri angetuongelesha at least.
Hapa ni uchungu mzee, inakaa imefura na ndani mahali ilikuwa imepitishwa nini?
Aliwekwa nini?
Pale mahali ilipitishwa maji.
Hadi damu aliongeza.
Mzee uko sawa. Naona mikono ni wao.
Kitu ya muhimu ni ati kitu kwanza muwashe simu ya mzee.
Wakisha si unajua kufungua simu yake si unajua?
Saa lazima, unajua lazima ni kuwe na
Akisha simu yake
Si saa hii, Achana nayo.
ruhusa yake.
Lakini make sure that unaona akianza kuinteract na simu hivi.
At least hata ningekuwa nimempigia simu ningekuwa nimeongea naye. Sasa ni sasa nimekuja hata kunijua bado na anachukua muda.
Nani alisema kwa hospitali tusiingie?
Ndio kulienda aje kwa hospitali? Unajua
Tulikuja hapo tukakaa tukakaa tukakaa, kuna hata mtu mmoja anashughulika, tunaambiwa that
nikaamkia the next day asubuhi naambiwa the same day kama wewe si wa familia.
Na mzee alisema.
Ni mzee kweli alisema?
Nyinyi mzee hata alikuwa anaongea kweli.
Sharon, ni wewe. Acha nikwambie.
Mzee alisema. Sharon, mzee.
Sasa mtu mwenye tulikuwa na mtu mwenye tulikuwa na tunampeleka hospitali tunaweza mfanyia nini? Eti tumemaliza kazi yenu so rudini sasa, ni familia.
After tulitoka hosi, mi sikuenda nyumbani. Nilibaki. Ndo mzae akajisikia. Venye alijisikia aliambia daktari nao security. It's either mimi mama hafai kuonekana. In fact mama hafai kuonekana huko.
Hebu muangalie nini?
Ni kama anahisi uchungu.
Anakaa vibaya.
Ongezea ingine ndio kae kama amekaa hivi. Haya.
Sawa.
Iko sawa.
Uko sawa. Na hii ile nilikuwa naona ilikuwa inasaidia mkono hapa.
Ilikuwa inasaidia. Unajua hii mkono ni weak juu ya hiyo kudungiwa madawa na sindano.
Juu ya shindano.
Na sasa kuna time anachangamka ama anakaa tu hivi?
Anakaa hivyo, akiamka anaamka anaangalia tu, azungusha macho hivyo hivyo hivyo, analala.
Unajua sasa huwezi ni kulala, ni uchovu, yani. Na mkitoka hospitali, daktari alisema hali yake kuna namna gani? Mimi nikiona ni kama aliachilia mtu mwenye bado ni mgonjwa.
Kenye naweza sema for now,
Naona mzee ni mgonjwa. Ni kama daktari aliachilia mtu mwenye ni mgonjwa. Mzee. Alisema aje Sharon?
alisema si mbaya vile, but kulingana na venye naona,
Na alisema anaumwa na wapi?
anasema tu ni pressure na hiyo sukari.
Na wewe sasa Sharon, unasikianga aje saa hizi after kupitishia babako hizo vitu zote zenye umempitishia? How you feeling?
I feel bad. Kama nilikuwa najua inaweza fikia place kama hii, singejihusisha na mambo zingine.
Na mama naye anafeel aje ukimwona? Baba Sharon. Baba Sharon. Sharon. Si naona nikimwona naona vile hii mwangaza ni kama inamuumiza ya dirisha. Hebu curtains.
Acha nifunge.
Ni kama inaleta direct light ni ile.
Ni ya huko.
Hata hii.
Hadi hii. Naona na nini inamuumiza macho. Funga vizuri kabisa.
Hii ya DC sana kama huko.
Ni hii. Sana. Hii. Hebu rudisha hivi kidogo.
Naona kama naona yani kuna venye msana tayari jaribu kunini. Nisema vizuri. Funika vizuri kabisa. Sasa iko sawa. Tukiona macho yake, macho inalia nini, inatoa machozi tu.
Yeye anakuona.
Mzee. Tumekutembelea. Unaishi aje? Unaishi uchungu wapi?
Shika.
Wakikuwa mara. Wanje kula tu hii.
Kula kidogo.
Kula hii tuone unakula.
Kwani mnamforce?
Eh?
Unajua usipofosiwa dawa haitafanya kazi.
Unajua kuna mahali ikifika kwa msichana wake anajua.
Na dadi sifikia hapo kiasi tu.
Wacha tu, wacha asinini, wachana atakula, atakula, atakula.
Ingeuma kiasi. Lakini unajua kuna venye anaweza pona akiwa hivyo.
Atakula. Niko sure atakula.
Pole pole.
Mzee. Unataka kuamka? Tulia tu, tulia hapo, uko sawa hapo. Sasa daktari alikwambia nini? Juu angemwachilia huyu ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.